Hello ladies and gentlemen, welcome back kwenye channel yenu pendwa ya Gospel Supporters. Leo tunakuja na hii habari mpya ya Masanja Mkandamizaji. As known, mwaka jana kuna rumors zimesambaa sana na zilitrend sana kwamba aliyekuwa katibu wa Masanja Mkandamizaji alizaa na mke wa Masanja. Rumors zilikuwa nyingi, trending scandals zilisikika sana. Kama ni wafuatiliaji wazuri wa social medias mliweza kusikia. But that's not the case. Tunakuja hapa kwenye habari iliyotuleta leo ambayo ni picha iliyopostiwa na Masanja katika page yake ya Instagram. Ukivisit pale utaikuta. Masanja Mkandamizaji ameposti picha akiwa yeye na familia yake katika kusherehekea 4th anniversary kanisa. Katika picha hiyo tumeweza kutembelea comments mbalimbali ambapo tumepata comments za kashifu, za kumpongeza na pia kulikuwa na comments za kumkandamiza yule mtoto ambaye anasemekana ni mtoto wa aliyekuwa katibu. Huyu hapa wa kwanza ameonekana kumpongeza Masanja kwamba kitu alichokifanya ni kama msamaha, kwamba despite of the rumors zilizotrend mwaka jana, lakini still ameendelea kuwa na mke wake na pia ameendelea kumlea huyo mtoto. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kupitia hii tumejifunza msamaha ambao umeweza kutolewa na Masanja ambaye ni preacher, tunaweza tukasema ni mchungaji, kwamba Mungu amemtumia yeye kutufundisha somo la msamaha. Mbali na hivyo, kuna watu walionekana kumkashifu Mr. Masanja kwamba alinachokifanya, yani anakuwa mchungaji pia anakuwa comedian, anakuwa mtangazaji, ni kama anakosa muda mwingi wa kuzungumza na Mungu na ni kama vile anamfanyia Mungu utani. Lakini wapo mashabiki waliomkingia kifua na kusema kwamba hiyo comedian na utangazaji ni kama issue nyingine za kiuchumi anazozifanya Masanja ili kujiendeleza mwenyewe, hawezi akategemea sadaka tu. Okay. Tukiendelea hapa kuscroll hizi comments, kuna mtu anasema ila Masanja unataka tuseme mambo ya katibu, hatutaki mtego huo. It's funny. Yani kwamba watu wanahisi kama Masanja akaposti picha akiwa na huyo mtoto ili watu wamuongelee yule katibu, but hapana. Pia kuna huyu amesema na mtoto wa katibu yumo, lakini reply tuliona kutoka kwa Masanja ni yumo au tumo. Yani it's like anapuuzia kwamba no matter watu watasema nini, still ataendelea kumlea huyo mtoto na pia ataendelea kuwa na mke wake. Mambo ni mengi, comments ni nyingi sana, na najua bado kuna viewers hawajaiview hii post, na watakapoiview still comments zitazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo tunazidi kukusii wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa Gospel Supporters, endelea kusubscribe channel yetu ya Gospel Supporters. Usisahau kutufollow TikTok na Instagram at Gospel Supporters.
Uko tayari kukera? Uko tayari kukera? Anajisemeaga Haji Manara na wakera. Mimi najuaga kuna watu hawanipendi. I know. Najuaga tu hawanipendi na mimi nawakera. Nikimtambulisha mke wangu, hey, come here baby. Come here. Acha tuwakere. Hallelujah. Mguse jirani yako mwambie kero. Hutaki saga chupa.